Hivyo hujafikiria kuwa mke wa pili?
Unawaza nini mke wangu? Sijalifikiria juu ya kuoa mke wa pili wala kuliwazia. Mimi bwana, nilichokusudia kabisa ni kubaki na wewe. Kwa hiyo juu ya hilo ondoa hofu wala usiliwazie. Sijalifikiria mimi binafsi yangu.
Mimi nimelifikiria hilo mume wangu.
Ninyi wanawake mna maswali mengi sana mtego. Naomba maji ya kunawa, nishashiba. Sijaliwaza hilo, ondoa hofu mke wangu. Na kama umelifikiria, umelifikiria wewe tu. Binafsi yangu mimi alipo akilini mwangu kabisa. Mwangalie wewe. Alhamdulillah. Mimi bwana. Ameamka.
Huyo. Mbona baba?
Bye.
Bye bye.
Bwana, ngoja nikahangaike.
Mama. Mama. Uko mbali.
Nimechoka ndugu yangu. Vipi?
Nataka nikuombe kitu mamangu.
Wewe huishi kuombaomba kila siku, hawaomba nini tena?
Nataka kwenda Dar
Ende Dar kwa nani?
kwa mjomba.
Sawa. Sioni sababu ya kukuzuia, maana maisha ya kawaida, maisha ya ndani ya mwaka mzima sasa. Nenda, labda Mungu atakupa riziki nyingine, aweza kuniletea mkwe tena hapa.
Tarajia bado mamangu. Yote heri inshallah, Mungu akiweka heri basi sawa.
Haya yote heri mwanangu. Mambo ya Mungu, maana hata ungetangulia wewe, mume angetafuta mke akaoa.
Basi sawa. Mimi naweka mambo yangu sawa. Nataka nipitie pitie madeni yangu, siku mbili hizi zinaweza nikaenda.
Haya.
Basi sawa. Mimi natoka kidogo.
Haya. Tena jana alikuja Mama Juma kukuulizia hapa, sijui alikuwa naye pia atakakuja kukupa hela zako zile za nani. Hebu mpitie hapo.
Haya.
Haya.
Kumbe uko huko.
Mwanangu, nafagia fagia hapa kidogo, maana yake unajua majani yamejaa sana hapa. Na uwanja nao ukiwa mchafu hata upendezi.
Sasa mimi nimekuja kuaga naenda zangu kibaruani.
Sawa, lakini vipi kuhusu lile swala ambalo nilikwambia mwanangu?
Swala gani mama?
Hakuoa. Umri ushaenda mwanangu. Unatakiwa uoe sasa hivi. Kwa mwanangu uone raha mimi hapa sasa hivi ningekuwa mjukuu wangu sasa hivi anadandia dandia huku mgongoni nikifagia mara huku kaja huku na nyumba kwanza inachangamka mwanangu.
Hebu angalia kwanza nyumba inapooza. Eh?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini naomba niende kwanza kibaruani. Nikirudi tutakaa vizuri kuliongea hilo swala.
Yaani mimi nataka tumalizane kabisa. Yaani ukiondoka najua kitu gani kinachoendelea mwanangu. Mwanangu, tatizo lako wewe kula. Yaani wewe kula umeweka sana mbele. Na ndio maana tumbo linafumuka tu kila siku. Tumbo, unaona tumbo hilo? Kula mwanangu. Basi mtafute na mwenzio basi. Msaidiane kula baba.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini nachelewa kibaruani. Naomba niende afu nikirudi tutaongea mamangu.
Basi sawa mwanangu, nenda. Kula huyu jamani. Mpaka atakupasuka.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, mimi nakusanya madeni yangu niende zangu mjini.
Ungefanya subira ndugu yangu, usio na haraka ya kwenda mjini. Mjini kuna mambo mengi sana, na isitoshe wewe bado kijana, damu inachemka. Mimi na hofu sana na uko mjini ndugu yangu.
Ni kweli uyasemayo, lakini sio kila anaishi mjini si mcha Mungu. Kuna misikiti, kuna mashehe, kuna masharifu. Unaweza ukadhani mimi naweza nikabadilika?
Ni kweli ndugu yangu, lakini mimi nina hofu na pia kuna jambo nalifikiria.
Jambo gani hilo?
Usiwe na wasiwasi, wakati ukifika mimi nitakwambia.
Basi sawa.
Sheikh Fadhili. Fadhili. Hivi ndugu yangu, asubuhi nilikusalimia kweli?
Hatujasalimiana mimi na wewe leo.
Ah, ndugu yangu nisamehe sana. Kiukweli siku ya leo shekhe nimevurugwa. Nimevurugwa sana. Kuna jambo bwana linanitatiza. Na hili jambo kiukweli mama yangu yuko mstari wa mbele sana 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 sana. Maana anashindwa hata jinsi gani na kulikwepa hili swala. Mama yangu anahitaji nioe shekhe.
Unajua bwana Kayuni, lika lako wewe na langu halina utofauti unajua. Na huu ndo muda muafaka kwako wewe kuoa. Yaani kama mama ameliona hili, na mama ndio Mungu wako wa kwanza hapa duniani, basi mama ametembea kwenye falsafa zangu kabisa.
Sawa, lakini mimi muda wa kuoa sasa hivi kiukweli bado. Kiukweli sijajipanga kabisa swala la mimi kuoa. Na mimi nafikiri majambo ya kheri kama haya ikifika wakati basi Mwenyezi Mungu tu mwenyewe anaonesha shani yake, basi na mimi nitaoa. Lakini kwa kiwele masuala kama haya, masuala ya kheri, kufusiana kuoa, kiukweli mimi sidhani kama hii iko sahihi.
Kayuni, sisi hatukufosi kwanza, lazima uelewe. Sisi tunachofanya ni kukushauri tu wewe, na tunakushauri ili kwa lengo kuu wewe ukafanikiwe, lakini una maamuzi juu yako. Unanielewa ndugu yangu? Wewe ujisikii fahari unapokuja nyumbani pale unikuti mwenzio anacheza na Chidi.
Wakati mwingine unazungumza vitu vya ukweli ambavyo vinaendana na ukweli, lakini kuna muda unatoka katika nafasi yako. Mimi kukwambia jambo langu sio na wewe upate nafasi ya kunikandamiza. Mimi nimekwambia ili unishauri mambo mazuri, lakini naona wewe unapata nafasi hapo hapo kunikandamiza mimi. Sasa kiukweli mimi siko tayari kwa sasa hivi kuoa. Siko tayari kabisa.
Sasa mbona kama unachukia na mimi nakushauri juu ya mafanikio yako? We kijana wangu, tuna mambo mengi ujue mimi na wewe.
Sikiliza. Mimi naona hapa kazi ziendelee. Tumalize kuweka mkaa vizuri tuondoke.
Ah, we kama uko tayari mimi nitampitia mama pale, tushauriane. We tuhakikishe, lazima uhakikishiwe unaoa.
Shekhe, huo utakuwa umbea.
Na mwanaume hana sifa ya umbea shekhe. Maswala ya mimi kuzungumza na wewe yanamhusu nini bi mkubwa wangu? Eh? Shekhe, mwanaume asifiwi umbea bwana.
Kayuni, kama unajiona mtoto endelea kujiona. Wewe lichumia tumbo tu, wenzio tunachumia maendeleo, wanachumia tumbo. Shauri yako. Wewe si unajiona ubingwa bwana. Haya.
Wewe unaniambia mimi tumbo wakati wewe mwenyewe tumbo unalo. Wewe sumeka mkebe huo. Shekhe vipi bwana?
Afadhali ya tumbo langu mimi mwenzako nimegawana na wenzangu. Kayuni, mimi nafikiri linatosha hili.
Hapo bwana linatosha.
Eh?
Hapo kunatosha.
Hili linatosha sasa. Hizi ndogo ndogo tutatengeneza hizi fito tanuri lake jingine la pili.
Leo Siti alikuja. Alikuja kuniaga, anataka kwenda mjini.
Mjini huko.
Ndio.
Mjini kuna mambo mengi sana. Kwa kipindi alichopitia Siti halitakiwa akae hapa hata miaka miwili au miaka mitatu, ili aweze kujiimarisha ndio aweze kwenda huko mjini. Maana mjini kumejaa utapeli wa kila aina. Kuna watu matapeli wa mapenzi, kuna watu wa matapeli wa kila kitu huko. Hapana. Au wewe umemshaurije?
Mimi nimemwambia asiende mjini, akae asubiri kwanza. Huenda Mwenyezi Mungu akaleta heri zake. Riziki ikaja.
Hilo ni kweli. Angekaa hapa hapa. Naye Kayuni anatakiwa kuoa.
Aya?
Unajua Kayuni naye ukizingatia ni lika langu ujue. Tumecheza wote toka kisodo kile. Yale magoli ya mawe tunaweka huku, unaweka huku, tunacheza. Sasa bwana Kayuni jinsi anavyopenda tumbo hapa. Sijui mke kama atamweza. Namuomba Mwenyezi Mungu amjalie ampate mwanamke mwenye subira kweli kweli, kama ulivyo wewe mke wangu ulivyokuwa na subira juu yangu.
Mimi inshallah Mungu amjalie apate mke bora.
Maana da. Naam. Mimi naomba nikuache sasa, maana nataka kwenda kule shambani kwenye tanuri la pili leo tunapanga.
Sawa. Lakini vipi lile swala tuliloongea Fadhili mume wangu?
Mke wangu, mimi naye tunazungumza mambo mengi sana. Jambo gani unaokusudia kutaka kuniambia wakati huu?
Lakini mimi nilimaanisha
Juu ya
kuwa mke wa pili.
naomba niache. Sawa? Nikirudi tutazungumza vizuri.
Dada una nywele ngumu wewe. Yaani kama katani. Kwanza ishingo weka vizuri usinisumbue. Ukinisumbua hapa utaondoka, utarudi kwenu, tusichoshane.
Bibi samani nakulipa eh?
Kunilipa hiyo. We dadoli. Hivi kwanza Siti mlimlipa hela zake zile za madela?
Ndugu yangu, hapa sina hata senti 5. Natarajia wiki ijayo nikipata nimlipe.
Wiki ijayo?
Kumbe
Wiki ijayo wakati mwenzenu ana safari anataka ende mjini, mfanye mumlipe hela zake. Na wewe bibie, ulikuwa unazoa hapo utafikiri unazoa madela ya bure, mfanye mlipe hela za watu. Dada watu anataka aondoke.
Mjini? Mtu katoka kwenye ida muda si mrefu. Visafari vya mjini vishaanza.
Shogangu, yule mjini ana bwana. Hata kipindi mume wake bado yupo, visafari vya mjini vilikuwa havikomi. Mwenzenu yule ana bwana. Mpo.
Lulu umezidi.
Ana bwana kakwambia. Yaani hapa kijijini ndo zenu kuzusha mambo. Ana bwana mjini, una uhakika? Amenishinda hapa.
Bibi, nifumue mie niondoke zangu.
Ndugu yangu, hujio nilokuja hapa ni kwa ajili yako. Na kilichonileta hapa, nataka uwe mke mwenzangu Siti.
Unasemaje?
Nataka uolewe na Fadhili.
Dada, umenichoka. Shemeji yangu mimi akawa mume wangu. Nikajua labda unaletea kaka yako au katokea mwanamume huko uje kuniambia mimi. Leo hii unaniambia mume wako wewe akawa mume wangu mimi.
Nakuomba ndugu yangu, wewe ni bado msichana na pia damu inachemka, na huko unapotaka kwenda Dar es Salaam usiende, kubali uolewe na mume wangu.
Wewe ni kama dada yangu, rafiki yangu. Kwa hili sitaweza. Tutaongea baadaye na kazi zangu.
Siku ile badala ya kutoa gunia 20 tumetoa gunia 16. Tumepata hasara sana. Kwa safari hii mkao tuhakikishe tunapata gunia 20.
Mimi nimekuelewa Bwana Kayuni, ila nikuulize kitu. Umefikia wapi kuhusu swala lako la kuoa?
Ah, swala lipi?
La kuoa.
Ah. Mimi bwana sijafikia kokote na sijafikiria kokote na sijafanya lolote lile mpaka dakika hii. Mimi nafanya mambo yangu tu.
Sasa mimi nikuulize kitu.
Niulize.
Wewe unamuonaje Siti?
Siti gani?
Shoga yake na mke wangu mimi.
Ah, Siti mama Siti.
Yeah, Siti mama Siti.
Ah, yule yuko vizuri.
Sasa bwana, kwa mtazamo wangu mimi lakini mimi namuona yule wewe kwako ndo anakufaa.
Fadhili. Yaani katika siku ambavyo umezungumza vitu vya maana basi leo. Unajua wakati mwingine ndugu yangu unakuwa una akili wewe.
Bwana, nisikufiche ndugu yangu. Sisi vibonge tunatakiwa tupate vipotable. Ushanielewa eh? Sio pate jitu lina kitambi na wewe una kitambi basi inakuwa tafalani ndani.
Ah, baya wewe. Sasa mimi sawa nimekuelewa na swala lako nitalifanyia kazi. Lakini kabla ya yote mimi naona kwanza acha nikaongee na mama ili nikae nishauriane naye vizuri. Basi mimi nafikiri hili litapita hili na sitakuangusha.
Mimi niseme ukweli kwamba itakuwa jambo zuri sana kama utashauriana na mama. Umeelewa eh? Kwa sababu mwanzo wakati anaanza mama alikushauri wewe, na wewe ukienda kuperejesha majibu itakuwa jambo zuri sana.
Basi sawa, hilo limepita shekhe.
Aya, sasa tuendelee na biashara yetu.
Ah, ndio hivyo. Kwa hiyo kama tulivyoongea,
Unajua mwanzo tulikosea kwenye ule mkaa. Na kitu kilichofanya sisi tukosee.
Mama,
Be mwanangu.
unajua ujio wa Amina?
Ah, mama, takujuaje mimi Siti mwanangu? Kwani mimi Sultani Njozi? Nisijui, wewe ndio kuniambia.
Anataka niwe mke mwenzie.
Asema ataka uwe mke mwenzie.
Wewe mke mwenzie vipi? Sijakuelewa bado.
Nataka niolewe na Fadhili.
Yaani wewe uolewe na Fadhili?
Ndiyo mama.
Na wewe umemjibu nini?
Nimemwambia ngoja nifikirie.
Makubwa sijasikia mtu akaja akamposea mumewe. Ndo bismillah leo nayaona na utu uzima wangu wote. Watu mlocheza pamoja, mlokuwa pamoja kijijini hapa, leo eti atoke huko akwambia haja kumposea mumewe. Sijui, tuombe kheri, kama ana nia safi basi haya, alhamdulillah, ndo tunavyoomba. Nikuulize na wewe mwenyewe uko tayari?
Kwa kweli mama, nimefikiria hilo, hata mimi sijapata jibu.
Sijui bwana, mambo ya Mungu haya.
Hata kunifulia na mimi nguo zangu mama kweli?
Jamani, yaani ungejua ni wakati nimefua nguo hizi, nilikuwa nimechoka.
Hata kama mama, lakini si unajua kama mimi nguo zangu chafu.
Nitakufulia mwanangu, hata usijali. Mimi tena na wewe sitakufuliaga, lakini mimi nakufuliaga mwanangu. Ila leo ndo hivyo nilichoka, ndo maana nikachukua tu hizi kidogo chache nikazifua baba.
Haya bwana.
Hivi baba, wewe nakumbuka uliniambia, tuliongea pale ukaniambia tutayaongea. Lakini naona kama unanipiga piga chenga hivi.
Mama, sio kama nimekaa kimya. Lakini nilikuwa nalifanyia ufumbuzi swala lako. Lakini pia nimefanikiwa.
Wow. Habari njema hiyo mwanangu.
Nimefikiria na kuamua kumuoa Siti mama.
Umuoe Siti? Siti yupi?
Siti huyu huyu, Siti wa mama Siti.
We. Mwana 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 mama kuputwa jamani. Kumbe muoa Siti. Siti vamuoa itimu. Wako mpena muoa kavi Siti kweli jamani. Nanga nanga nanga. Mwana unalani kiwa bwana eh? Ah.
Mama, kwani Siti ana matatizo gani eh? Na sio kama ameachika mama. Kumbuka kwamba ametoka kumaliza eda juzi tu hapa. Kwa mimi nikaona nikimuoa hakuna tatizo lolote.
Yaani mwanangu mimi hapo sikusapoti hata kidogo. Yaani kweli wewe ukamuoe mtu aliyoolewa. Mwanangu kweli? Hivyo macho yako yote hapa kijijini yameangalia ndio umeenda kuangukia kwa Siti. Mwanangu mimi nataka uoe kitu kipya. Mwanangu nataka uoe kitu cha kufungua mwenyewe mkebe. Sio pale wamefungua ule wenzio.
Katika kijiji hicho tumpata wapi msichana mbichi? Eh? Katika kijiji hichi wasichana wote wa kijiji hichi hawajatulia. Mimi kwangu nimemwona Siti ametulia, na ndio maana nimeamua kufanya maamuzi ya kumuoa. Kwanza ukizingatia amesoma dini na anajua maadili ya dini. Lakini pia vile vile ameshakaa kwenye ndoa.
Mwanangu kama macho yako yote umeangalia yameishia pale, huwezi tena kuangalia mbele. Basi bora tu muoe binamu yako kuliko kwenda kumuoa yule.
Sawa bwana.
Useme sawa wakati shingo umeiweka hivi. Naomba ulizike baba kwa moyo wako wote.
Umekubali.
Umelizika? Yaani hapo umenifurahisha. Yaani unajua umenikosha mwanangu. Sasa leo nataka nikufurahishe baba. Kamkamate jogoo lile. Ukalichinje sasa hivi na ugali wa muogo. Sawa baba?
Au usibadilike.
Unaomtaka wewe.
Usibadilike mama. Usibadilike.
Wewe unaomtaka wewe kamkamate. Tena na ugali wa muogo. Haki ya Mungu mwanangu, yaani leo umenifurahisha aisee.
Ungechukua na hii kabisa kitenga chake ukimwekea ndani.
Aliache tu kwanza mume wangu. Ilikuwa tuongee kwanza lile jambo letu.
Ina maana ndo umedhamiria mke wangu?
Na ndio umemaanisha kwamba nikuongezee mke mwenza? Haya, hebu niambie. Maana sijui huyo mke, sijui kitu chochote kile kinachoendelea mpaka sasa. Ule umkusudia hasa ni muoe nani?
Hilo niachie mie mume wangu. Mke ambaye unataka kumuoa mimi nimeshamwandaa.
Eh? Haya, niambie. Ni nani ambaye umemwandaa kwa ajili ya mimi nimuoe?
Ni Siti mume wangu.
Uliona wapi Siti huyu ndugu yako, rafiki yako katika kijiji hiki, leo hii aje kuwa mke mwenza? Toka lini? Kama sikutaka kutengeneza uadui na uhasama katika kijiji. Mke wangu, hebu jaribu kuwa serious basi. Naomba kuwa serious sana unapotaka kuzungumza na mimi. Nina vitu vingi sana kichwani mwangu. Kwa hilo sitoliweza. Kuvunja udugu wenu na ukewenza si jambo dogo mke wangu. Hilo kaa uelewe.
Na hiyo si sababu ya kuvunja udugu wetu, bali ni kuimarisha udugu wetu.
Kama ni Stara mke wangu, niko tayari atoke huko nyumbani kwao aje hapa, akae hapa mpaka ataolewa. Ikiwa hapa anatokea hapa anaenda kwa mumewe.
Stara si kumstiri mtu kumpa chakula mume wangu. Stara ni ndoa. Mstiri mume wangu. Yule ni kijana na bado damu inachemka.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Sasa hapa itabidi tumtafute mshenga ili tujue namna gani.
Nilichokuwa nakihitaji mimi nikukubali kwako tu mume wangu. Hayo mengine niachie mimi.
Haya, nimekuachia mke wangu kama unavyotaka. Yule Mpemba bwana katuzingua kweli rafiki yangu. Ameomba tena ongezewe wiki.
Sasa Fadhili, wewe umekubali vipi kumuongezea hizo siku tatu? Eh? Na unajua fika kwamba sisi hapa tunategemea biashara hii ya mkaa ili tuweze kupata riziki. Eh? Matokeo yake unamwachia mtu hela kweli?
Nimepata wakati mgumu, lakini imenilazimu. Kwa sababu yule mteja umemtafuta wewe ujue. Na wateja wako mara nyingi ukiwaleta wanakuwa si waaminifu, sijui kwa nini. Mimi tangu tunaanza biashara nikimpa mtu akisema siku tatu, siku tatu, pesa inapatikana.
Yaani ndugu yangu wewe kwa lawama. Yaani wewe uishi lawama. Kwa hiyo mimi nimefanya makosa kumleta mteja hapa, si ndio?
Kosa sio hilo.
Basi sawa, tuachane na hayo. Ndugu yako kuna jambo haliko sawa.
Alipo sawa kwa upande wangu, upande wako.
Upande wangu, lakini pia ni upande wako pia. Kwa sababu jambo langu ni jambo lako.
Haya, tufahamishane nini shida?
Swala ambalo umenishauri juzi, kiukweli bi mkubwa wangu amelikataa kabisa. Amekataa kabisa mimi kumuoa Siti. Sababu yake kubwa akidai kwamba mimi siwezi kumuoa mwanamke ambaye tayari ameshaolewa.
Siti ya kuachika. Siti mumewe amefariki na muda wa kifungo kwake umeshaisha. Wakati mimi nakushauri umuoe Siti, nilikuwa nina maana Siti ana uzoefu mkubwa na maisha. Kwa hiyo njia ya kutoboa kwako Kayuni ilikuwa ni rahisi mno. Mimi nakufahamu vizuri bwana Kayuni.
Kiukweli hayo yote ambayo unasema nimejaribu kumfahamisha mama yangu, lakini ameshindwa kabisa kunielewa. Nimemwambia hayo yote, na hivi unavyoona nimeshaagiziwa mke kutoka kijijini. Anakuja hapa na ndugu yako muda wote ule mimi nafunga ndoa.
Hizi imani sijui zitaisha lini.
Hapa kwenye kijijini ukisema unamtafuta huyo mchumba na mwenye bikira unampata wapi?
Hivi Fadhili, kwani unakuwa mbishi sana kuelewa? Hivi kwani unakuwa mtu ambaye unapenda lawama sana eh? Hili jambo hata tukiendelea kubishana hapa, tutabishana na hatutopata mwafaka. Mimi sioni sababu ya kuendelea kubishana wakati tayari nishakwambia kwamba bi mkubwa wangu hataki kabisa swala ambalo wewe umenishauri.
Mimi niseme wacha tuliache hivyo. Unaelewa? Kama mama ameliona hilo, tuliache hivyo. Na kama na wewe umetakuwa umeliona hilo, tuliache hivyo.
Sawa, mimi naona jambo la muhimu wewe ni kuniombea kheri. Sasa basi endelee kufika fika vimbao kidogo.
Wewe angalia vimbao, mimi tena hapa nishatweta kweli kweli.
Shamaliza.
Na huu mwili bwana sasa hivi ushakuwa kwangu hautaki tena shughuli hizi.
Kwa mtu mzima sasa.
Hamna mwili tu, tambi hili linakuwa zito kweli yani.
Oh.
Siti, nakuomba ukubali ndugu yangu. Nakuomba.
Unaujua ukewenza wewe?
Na ujua
Ufikiri kama undugu wetu utakufa?
hapana, undugu wetu hauwezi ukafa. Udugu wetu ndio kwanza utazidi kuimarika.
Basi sawa. Mimi niko tayari.
Asante sana ndugu yangu. Asante. Asante, nashukuru. Nakushukuru sana ndugu yangu, nimefurahi sana.
Naomba maji. Alhamdulillah rabbil alamin. Kiukweli kama kungekuwa kuna kazi nyingine basi siku nyingi nishaibadilisha.
Kayuni, wewe unafikiri kuna kazi ambayo ilikuwa ni rahisi? Hakuna kazi rahisi wala nyepesi. Zote ni kazi. Na ndio maana ikaitwa kazi.
Kweli, lakini hizi kazi nyingine kiukweli tiani. Vipi, mbona unaonekana huko sawa na si kawaida yako?
Ni kweli. Siko sawa. Yaani kichwa changu hakiko sawa Kayuni kabisa siku ya leo.
Jambo gani tena hilo?
Kama umeniona. Kiukweli ninajitahidi kulimeza kifuani lakini naona linanishinda. Mke wangu ananisisitiza nioe mke wa pili.
Sasa hilo ndo jambo la ajabu eh? Hilo mbona ni jambo la kheri?
Kayuni, hivi unawajua wanawake wewe? Eh? Huu ni mtego ndugu yangu. Tena naingizwa kwenye tundu hivi ili anikate.
Yaani kiukweli sijawahi kufikiria kama unaweza kuwa na dhana potofu kama hiyo. Unajua Mwenyezi Mungu akitaka kukupa riziki anakupa riziki katika njia yoyote ile ambayo anaitaka yeye. Lakini cha ajabu ndugu yangu, unatoka na imani. Watu kama nyinyi hamchelewi kwenda kwa waganga na kusingizia mmerogwa. Leo hii Mwenyezi Mungu amekupa kheri, amekuteremsha rehema ndani kwako, wewe unaanza kutoka katika imani kweli ndugu yangu? Mimi nashangaa na sijawahi kuona mke wa design yako. Wanawake wengi hawataki wanaume zao waoe wake wengine. Na tunaona hapa kijijini watu ambao wameoa wake wawili, tafurani, huyu kampiga huyu, kafanya hivi, huyu kafanya huyu, kamroga huyu. Shekhe, leo Mwenyezi Mungu anakupa neema, tunaanza kutoka na imani. Sheikh Fadhili, simkufuru Mungu bwana.
Kwa nao umekubali
Ndiyo, yote heri.
kabisa Siti.
Mimi nilijua wewe una akili ya kupambanua mambo, akili ya kiutu uzima kabisa. Umekubali ndoa ya kwenda kuolewa mke wa pili, tena ndoa ambayo amekuja kutongoza mwanamke mwenzio. Maana la ya ndoa shoga yangu, mwanaume akufuate aje kutongoze, hapo utajua kwamba mwanaume kanipenda, anataka kuniweka kwenye ndoa. Mwanamke mwenzio ndo anakuja anakuambia twende tukakae wote ukewenza. Makubwa haya, kwa la maana gani alilonalo huyo Fadhili? Maana bora tungesema ana pesa, kujua kwamba wewe unaenda kufuata pesa pale. Hana mbele hana nyuma.
Apangalo Mungu binadamu hawezi kupangua.
Yaani mara 10 ungeniambia mapema nije nikushauri. Ufunge safari utoke hapa kijijini uende mjini. Wanaume mjini kibao, wanaume wa maana. Kabisa umekubali kwenda kuolewa mke wa pili. Mwanamke mwenzio ndo anakuja kukutongoza. He? Makubwa. Haya, kwa kuwa wewe ndo muamuzi, mimi nitasema nini tena?
Sawa.
Haya.
Oh. Na mwenzetu wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haya, na wewe umetokea wapi huko?
Nimetoka kwa Siti mume wangu.
Vipi lakini kwema?
Kwema, nimetoka kuongea naye ile swala.
Wanawake wa siku hizi mna mambo sana. Haya, mimi sitii neno hapo. Kwa sababu ushaniambia nisitie neno, wacha nikae kimya. Haya, niandalie maji basi nipate kuoga.
Ila chakula tayari.
Hapana. Nafikiri nikianza kuoga kwanza alafu ndo nikae chini niweze kula, sawa?
Msuke fasta.
Shosti zangu, nina ubuyu umenijaa mdomoni. Wa moto wa moto, kabla hujachujuka nataka niwape.
Hebu tupe huo ubuyu.
Siti anaolewa.
Anaolewa?
Anaolewa?
Haya, na hiyo safari ya mjini vipi? Imeishia wapi?
Hapa hakuna cha safari ya mjini wala babake mjini. Tujiandae tu kula ubwabwa. Siti anaolewa. Na anayemuoa ni Fadhili.
Fadhili?
Fadhili yupi? Fadhili huyu huyu mume wa Amina.
Haya, nilisema sikusema?
Hivi anawezaje kuolewa na mume wa rafiki yake? Au alikuwa na mahusiano naye?
Rafiki zangu, msilolijua ni usiku wa kiza. Huyo Siti hakuwa na mahusiano hata kidogo na huyo Fadhili, isipokuwa rafiki yake Amina ndo anayetaka ukewenza.
Yaani kinachoonekana hapa, Amina kamchoka mumewe. Ila tu alikuwa anashindwa kuomba talaka na akaona hii ndio njia rahisi ya kupitia. Au mnasemaje?
Na mimi nimetoka kumwambia hilo hilo, maana haiwezekani. Yaani ni bora huyo Fadhili angefunga safari atoke huko alikotoka, ainue miguu yake amfuate Siti. Mimi nakupenda, nataka tufunge ndoa. Lakini Amina ndo kaenda kumtongoza Siti. Yaani mimi nikutongoze wewe. Ushai kuona hiyo? Wewe kuweza?
Ah, wewe mimi siwezi. Labda wewe waweza. Wewe ni suta wewe.
Mwanangu Siti, una hakika kweli utaka kuolewa na Fadhili wewe?
Ndiyo mama, niko tayari.
Sije mkavunja udugu wenu nyinyi.
Tulishaliongelea hili mama. Amenihakikishia sio kuvunja undugu wetu bali kuimarisha undugu wetu.
Haya ndo tunavyoomba.
Asante mama kwa kunikubalia. Nitaka ruksa yenu tu.
Ah, mimi na nini mwanangu wangu ashajishia. Mradi mwenyewe umeridhia sawa. Sisi tulichokuwa tuangalia ni ndoa kwanza, lakini sasa hivi hatuwezi kukupangia. Ruksa una mwenyewe kwenda kuolewa na Fadhili, kwenda kuolewa na nani. Mradi wewe mwenyewe nafsi yako iridhie basi, si hatuna neno mwanangu.
Sawa mama.
Wewe Sophie. Wewe. Wewe Sofia. Sofia. Wewe Sofia. Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Kwa hiyo hivyo wewe ndio ulivyofundisha kwenu, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe, hiyo ndio adabu ya kwenu?
Cha ajabu kipi?
Kwa wewe ulione, sawa? Hivi mimi nawezaje kukaa hapa na kula afu wewe unasikiza mziki? Eh? Kuna maana gani sasa ya kuoa sasa? Nakuuliza wewe.
Mimi nishakula nimeshiba. Umetoka kazini huko mimi nikusubiri, nimekula, nilikuwa nasikia njaa, nimekula, nimeshiba, chakula hichi hapo.
Aha, kwa hiyo mimi nikienda kazini wewe unakula, si ndio? Eh? Hivi mimi nawezaje ningekaa peke yangu hapa kula chakula afu wewe unasikiza mziki?
Mimi nishakula nimeshiba. Umetoka kazini umekuta chakula. Kula shiba. Kwani ukila peke yako ushibi?
Hivi mbona una adabu wewe? Eh? Mbona unakosa heshima, unakosa hekima kwa mumeo? Sasa nakwambiaje? Kama unaona wewe hichi chakula mimi nikila na wewe nitafaidi, chukua hichi chakula rudisha ndani. Toa hapa!
Ulikotoka naona umeshiba.
Wewe. Wewe. Wewe ndio maana Mungu Kakutia kidoa wewe upate kuonekana. Na ushukuru Mungu mimi nimepata kukuona. Usingeolewa wewe. Haya madhara kuoa vijana sasa ndo kama haya. Hivi mimi ni ukubwa huu na utu uzima huu naenda kuoa kitoto kama hichi. Sio ndo baadaye utasikia tena vijana hapo mtaani tena wananisaidia. Wenzangu wanaoa wake, mimi naoa matatizo.
Kujiona wake wenza wanapendana.
Wala hata lisikushtue. Wataachana tu. Muda sio mrefu watagombana. Hawawezi wakadumu muda mrefu. Twende.
Habari zenu jamani.
Salama. Karibuni.
Asante.
Yaani mnavyopendeza, utasema mapacha vile. Dada mkubwa, dada mdogo. Mpaka raha.
Mnapendezeana wenyewe.
Haya, sisi tumeweza kula sasa hivi mwana. Ndio tunaosha vyombo.
Haya bwana, sisi hata hatujaja kula, tulikuwa tunapita zetu hivi tukana tuwasalimie.
Karibuni.
Haya.
Haya bwana, kwaherini. Siti bye.
Pita huko.
Tupite huko. Tupite huko shekhe. Alafu ngoja kwanza. Hem, jaribu kwanza kujistiri.
Shehe wangu, hebu nisikilize. Huku haya majani yana vichoma nguo vingi sana.
Wewe shekhe, mimi sikuwezi kwa ubishi. Maana wewe hakuna mtu ambaye anakuweza kwa ubishi. Ndugu yangu wewe mbishi, mimi sijapata kuona.
Kayuni hujagundua tu. Ndio kwa nini mimi napenda hivi vikoi.
Afu leo usiku shekhe tukutane kwenye darasa.
Ah, ni leo eh?
Leo siku ya darasa.
Ah, leo sitoweza kukosa ndugu yangu. Lazima nihudhurie.
Maana wewe uchelewe kusema wewe Bi Amina kakanizuia hivi shekhe wangu kosi visingizio.
Ah, hamna.
Lakini ndugu yangu toka nioe kiukweli, ndugu yako nina matatizo sana.
Naam. Yapi tena? Hebu ngoja basi. Haya, matatizo yapi tena? Maana wewe kila siku matatizo.
Toka niingia katika ndoa ndugu yangu, mke wangu ananisumbua sana. Yaani sina furaha kabisa ya ndoa. Na yule mkoo, yaani tatizo mimi na wasiwasi na yule mwanamke ni bado kabinti kadogo. Na unajua akili za mtoto mdogo zinavyokuwa. Na mimi kiukweli muda wa kukaa kumhangaikia mtoto mdogo, mimi siwezi.
Sasa bwana Kayuni, kama umeshagundua hilo, tumia utu uzima wako kumrekebisha. Ushanaelewa?
Wewe unaweza kuona swala jepesi. Unaweza kuona kwako ni swala jepesi, lakini kwangu mimi ni swala gumu. Fadhili, unajua fika mimi muda mwingi nakuwa napenda kufanya kazi. Yule mtoto namwacha nyumbani peke yake. Mathalani mama muda mwingine anakuwa hayupo. Anafanya vitu vya ajabu, anafanya mambo ambayo kimsingi hata kidini hayatakiwi, hayastahili. Na mimi unanijua ndugu yako nina roho ndogo. Siwezi kuvumilia. Kwanza nina wivu. Siwezi kuvumilia kabisa kabisa kabisa. Yaani ananitesa moyo wangu kwa sababu nishaanza kumpenda mke wangu.
Sasa sijui hata nikushauri nini. Ila tumia tu busara. Matatizo ya mke umaliza mume na matatizo ya mume umaliza mke.
Mimi nimekushauri kwa sababu wewe tayari ushaingia katika ndoa. Ndio maana nimeomba ushauri kwako.
Mimi bwana
Lakini nashukuru umenifahamisha vizuri. Basi mimi nitakaa sawa na mke wangu, nitamrekebisha. Pako nilimrekebisha nikiona nimeshindwa ndugu yangu. Basi shukrani lawama.
na uzuri wake, kwa sababu mimi ndo nakuwa ni kama mfano wako. Lolote changamoto ya kwenye ndoa nione, we nione, mimi nitakushauri. We mdogo wangu bwana, eh? Kwa nini nikutese bwana?
Shehe, sawa, nashukuru sana. Na Mwenyezi Mungu kwenye hilo atakulipa. Lakini nakusihi tena.
Amina. Naam.
Shehe, saa 2 kuna darasa msikitini.
Leo siwezi kukosa darasa.
Shekhe, kuna darasa saa 2.
Darasa la leo.
Nakusihi tena shekhe, kuna darasa saa 2.
Nakosaje kwa mfano unavyofikiri?
Ah, wewe wala uchelewi.
Siwezi kukosa darasa.
Shekhe uchelewi usema oh, mke wangu kalibana, mke wangu hivi. Shekhe yeye mlooa bwana mna mtihani.
Lulu mbea. Shogangu Lulu mbea amenishinda.
Unamwonaje yule mtoto?
Mpana kama mwili wake. Hapana. Karibu.
Mwale huyo.
Habari zenu?
Nzuri.
Wazima?
Wazima. Maana toka siku ile ndio leo unakanyaga hapa dada. Ndio hiyo ndoa.
Vipi mbona leo kijua kimepoza?
Mapema hii shogangu. Si unajua jua ndo linachomoza. Bado kidogo tupata hapa, si unapajua tena.
Haya, vipi kuhusu madeni yetu?
Ningepata dadangu ningekuletea. Yaani ile pesa ya mwisho nilokupa ile ndo ambayo niliipata. Kama ungeniletea nyingine ningekupatia. Wala hata usijali.
Haya.
Kwanza shosti, nikupe hongera ya chereko chereko. Mama ulijaa.
Asante.
Umenikumbusha. Subiri kwanza nakula.
Haya, nipe habari za huko. Mume anasemaje?
Hajambo.
Na mwenzako?
Haya, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Haya, mama wasalimie ukirudi.
Haya, na wewe ndio ufanye uolewe.
Twaje.
Maana siku ile shogangu nilikosa nafasi pale, nilikuwa sina. Sio kasema oh, shogangu kanisusa. Hajanitunza. Kidogo chetu kikubwa cha barabu. Ikikaa mwilini utakuwa na mimi unanikumbuka. Na usije ukasema shogangu mbaya. Taikado.
Asante shoga yangu.
Hiyo dada ukivaa mwilini, mwanamke wa Fadhili yule anapita ngali ngali kaembe dodo.
Haya, mimi sina ukaaji. Najua ndoa tena.
Haya, ndoa mwenyewe inahitaji kutunzwa ndoa, maana ikiwa ya kwenza.
Ndoa tamu mama.
Haya, wasalimie huko.
Kidogo kidogo ukipataga muda unakuja hapa au ndo mpaka bwana umuombe ruhusa. Haya mwana kwenda.
Haya.
Haidumu hiyo.
Mimi nakwambia hivi, wewe subiri. Wanajifanya wanapendana wale. Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu hiyo. Alokuambia ndoa ya kwanza inadumu nani? Kwanza akianza toka lini wanapendana? Watatia na mangumi wale, tutaona watu wanatembea na maalama na yule sita kwa mweupe. Subiri. Utaona watu wanatembea wekundu kama wamepakwa rangi za bati. Subiri tu.
We. Haya. Umetokea wapi?
Nimetoka saluni mume wangu. Sasa hii.
Nini? Mimi mwenyewe nilikuwa nina wasiwasi kweli, nilikuwa najiuliza ndio wa kwangu nimemgusa.
Mtu chake.
Ah, mashallah mke wangu. Haya, twende. Vipi lakini?
Poa.
Kwa kutengeneza vizuri. Naona alalamika nywele zinawasha, zinawasha. Nikasema huyu bwana leo sasa mimi nikajua mmeenda wote wawili.
Amna, sijua mtoto anasumbua sumbua.
Ah, mwenzio amebaki na mtoto eh? Okay. Ah. Basi imekuwa jambo la heri. Na wewe sasa ni wakati wako. Unatakiwa upate. Mpaka sielewi tena. Nikasema hapa hapa bora nisuse.
Haya.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Haya, kinachochekesha kitu gani?
Utamweza mume wetu. Hana hata jipya.
Baba huyo, baba amechoka. Oh. Baba amechoka. Sasa ungemlaza ndani? Haya, twende. Maana baba umemweka mkononi muda mrefu. Au ndio alikuwa anasubiria babake? Maana naye huyu halali mpaka babake ni huyu.
Alikuwa anakusubiria.
Maana ukimweka dakika mbili tu.
Sofia. Sofi. Sofi. Sofi.
Pia.
Dada,
Be mdogo wangu.
mimi natoka kidogo.
Unakwenda wapi?
Naenda kumsalimia mama.
Haya, haina shida.
Haya, matoka nije sijaenda.
Haya, msalimie.
Sawa.
Ah, ile rodela nimelipenda.
Asante.
Nzuri.
Haya dada, baadaye.
Haya. Jamani, baba. Baba wewe. Baba.
Naona unacheza na mwanao.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Asante. Naona nimepishana na dada pale akapendeza, anawaka dela lile.
Alhamdulillah, mdogo wangu kapendeza.
Ndio maana niliwaona kule mnadani wanachaguliana chaguliana na kaka. Najua na la kwako litakuwa zuri.
Nzuri lipo ndani.
Haya. Naona unacheza cheza na mwanao.
Karibu.
Shakaribia.
Hivi mume wangu, leo mlikwenda wapi na Siti?
Siti Sikwenda naye, tumekutana barabarani huko. Mimi natoka kwenye mihangaiko yangu, yeye nikamkuta njiani, ananiambia anatokea saloni.
Muogope Mungu mume wangu. Siti leo nimemwona na dera la maruni.
Mke wangu, siwezi kuchuma dhambi kwa sababu naomba usadiki haya niyazungumzayo. Siti ni mke wangu na wewe pia ni mke wangu. Naelewa imani yetu ya dini ya Kiislamu inavyosisitiza. Nitakachokupa wewe ndicho nitakachompa Siti, na nitakachompa Siti ndicho nitakachokupa wewe. Siwezi kuwabagua.
Maana kuna mtu hapa alikuja leo akasema kwamba amewaona huko mdadani.
Kuhusu hilo dela jekundu, kumbuka huyu ni bibi harusi. Ametokea kwenye shughuli muda si mrefu, huenda amepewa zawadi. Siwezi kujua manguo yake yote aliyokuja nayo. Na usisikilize sana ya kuambiwa, mke wangu. Sadiki haya niyazungumzayo mimi mumeo. Nakupenda wewe na wewe lazima umpende Siti. Nyote naomba mpendane. Kiufupi mimi nawapenda nyote wake zangu, na niko tayari kutenda haki kwenu nyinyi nyote pasipokuwa na ubaguzi.
Haya mume wangu, nimekuelewa.
Haya, nashukuru sana kwa kunielewa. Unajua ukisikiliza sana maneno ya kuambiwa, huenda ndoa yetu tukaitengenezea mitihani ndani yake. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Naam.
Mama, kikweli moyo wangu hauna kabisa furaha. Kikweli nimeshindwa. Nimezishindwa tabia za Sofia. Na kuanzia sasa hivi mamangu, kiukweli simuhitaji kabisa Sofia katika maisha yangu. Mimi naona ni bora nimwache. Pengine sio fungu langu. Akajitafutia riziki yake sehemu nyingine, na mimi aniache nitafute riziki yangu sehemu nyingine, ili niweze kuwa na amani katika maisha yangu mamangu.
Baba, naona huko ulikofika ni mbali sana. Tena sana baba. Sofia ni mdogo sana. Anahitaji malezi yako. Sofia anatakiwa aelekezwe kila kitu. Tangu mwanzo nimekwambia Sofi ni mdogo mno. Hivyo anahitaji alelewe. Halafu isitoshe, mwanangu, ndoa yenu ni ya juzi sana. Hivyo ni aibu gani nitakayepata mimi mama yako? Uso wangu nitaweka wapi mimi? Leo Sofia anaondoka nyumbani. Hivyo kakaangu mimi atanionaje? Hebu jaribu kufikiria hilo kwanza baba.
Mama, nalijua hilo na natambua hilo, lakini kwa hili mama yangu kiukweli utanisamehe sana. Kama swala la kumfundisha au kama swala la huyu kufundishwa, anatakiwa aende kufundishwa nyumbani kwao. Mimi naona ni bora nimwache aende kwao akajifunze maisha, akajifunze namna ya kuishi na mume, namna ya kuishi na mwanaume, na kujua nini hasa mume anahitaji nini katika maisha ya ndoa. Lakini kwa sasa hivi mama yangu, kiukweli utanisamehe sana kwa hilo. Siwezi kufanya hivyo ambavyo unataka. Kikweli moyo wangu haumuhitaji kabisa Sofia. Ni heri nimrudishe kwao akajifunze. Akishajifunza basi anaweza kurudi. Lakini kwa sasa hivi moyo wangu mimi haumuhitaji kabisa Sofia. Naomba nikamwandalie nguo zake, nikamtafutie na usafiri. Baada ya hapo ni tayari kwa kumsafirisha.
Hivi na wewe na yule uko umesimama naye pale nani? Eh? Hivyo mbona unataka kunitia aibu? Yule ulikuwa umesimama naye pale ni nani nakuuliza? Yaani bahati yako bila kuwa mtoto wa kakaangu wewe. Yaani leo ningekufumua wewe.
Unajua ningekupiga. Lakini nakuonea huruma tu kwa sababu mtoto wa kakaangu.
Nani? Ah. Siti huyo. Karibu mwanangu.
Asante mama. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Karibu kae.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Salama tu.
Umependeza, chezea mume wewe.
Haya, asante mama.
Haya, mjambo huko lakini.
Ah, tunashukuru Mungu.
Mwenzio naye hajambo.
Naye hajambo.
Mumeo
Mzima.
yupo?
Ametoka.
Kaenda wapi tena?
Mizunguko.
Ah, sasa wewe umemwaga nani mpaka umefika hapa?
Dada yangu Amina.
Ah, Amina si mumeo. Amina si mumeo. Uje hapa umeachwa, takupokea. Uje hapa na mumeo, takupokea. Uje kwa ruhusa ya mumeo. Au umekufa tena mke mumeo atoe ruhusa, mzikeni mke wangu, lakini akakataa pia wala si nzuri. Eh? Hapa mimi sikuruhusu ukae hata dakika 10, nataka uondoke kama ulivyokuja, uondoke zako ende zako.
Ha mama.
Ah, mwanangu Siti, mimi sikuelewi, sitaki majukumu kwa Mwenyezi Mungu. Toka uende zako. Hapa ni kwenu tete yote. Ukitaka kuja visikuzuii, lakini uje na mumeo au kwa ruhusa ya mumeo. Kwa sasa hivi fanya safari. Tena hapa ndipo mimi nilikuwa umeniwahi tu, nitaka nikachukua udhu nikaswali saa hizi alasiri. Ha, karibu nisalimie sana mumeo, mke mwenzio. Hii lango nayo imechoka hii, tangu mzee Sharuma yuko hai. Hii lango imekufa kama alivyokufa mwenyewe. Alhamdulillah.
Tuondoke. Sofia, hebu naomba tuondoke.
Mungu nisamehe.
Hivi unafikiri mimi nina masiala eh? Eh? Hebu naomba tuondoke.
Mungu nisamehe, sirudii.
Hivi Sofia, unaweza kuachana na hiyo simu yako? Unaweza kutulia ndani? Sophie, unaweza kumwandalia mumeo kile anachotaka kuandaliwa mume na kunipikia chakula kizuri? Ah? Haya, tunapika nini? Njoo mke wangu. Nimekusamehe mke wangu.
Asalamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum salam.
Mbona umekasirika?
Umetoka wapi?
Kwa mama mume wangu.
Umeniaga mimi?
Nimemwaga dada.
Haya, na hii nguo umeitoa wapi mwenzetu?
Nimependeza?
Sitaki kujua kwamba umependeza ama la. Nataka kujua hiyo nguo umeitoa wapi.
Kanipa Sharifa.
Amekupa nani?
Sharifa.
Mama Chidi, Bi Amina, nakuomba. Hivi uliniambia ni nani ambaye ametuona dukani tukiwa tunanunua nguo?
Sharifa mume wangu amekuja hapa akanambia kwamba amewakuta huko mnadani.
Hii nguo umesema amekupa nani?
Sharifa.
Mnajifunza nini hapo? Ama mnaelewa kitu gani ambacho kipo ndani yake? Mnanielewa? Hawa hamjaelewa?
Hata sijajua mume wangu kinachoendelea ni nini.
Sharifa yeye ndio anayedai alituona mimi na wewe na kununulia nguo. Sharifa huyo huyo ndio amekupatia wewe ili dela, na asije akamwambia huyo amekupatia wewe dela, lakini akadai ametuona tunakununulia wewe nguo. Huu ni unafiki, tena unafiki mkubwa ambao unakaribishwa ndani mwetu. Tusipokuwa makini humu ndani tutaishi katika mazingira magumu sana, na furaha na amani ndani yetu itaondoka. Huu ni unafiki, tena udhabidhabina ambako siko tayari kuendelea kuona unafurahiwa. Sisi hatupasa taka zetu tuzitoe nje, sio tutoe taka za nje tuzilete ndani. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, wake zangu mna busara, mna hekima. Sogea. Sogea. Nyinyi nyote ni wake zangu.